Matatu kutoka kwa Yesu. Malizia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza, peke yake
peke yake ndiye aliyepewa utukufu
ndiye aliyepatiwa utukufu kwa kupelekwa.
wa kupelekwa kwa watu wote.
Yeye ndiye ametumwa kwa watu wote. Pe microphone. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwako, ndiye ametumwa kwangu, ndiye ametumwa kwa watu wote, na akatufunza mambo mengi sana, ndio unaona tunayafuata, ambayo yeye sio Mungu wala yeye sio mtoto wa Mungu, bali yeye ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, katumwa kalete ujumbe.
Kweli. Ndio. Kabisa. Ndio. Kweli.
Mungu ni ngapi?
Moja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mtoto.
Kweli.
Unajua hivyo? Hata Waluhya wa zamani walikuwa naamini Mungu hana mtoto. Unanipata eh?
Kabisa.
Sasa umepata swali ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Ni free. Msikiti ndio hii, alafu uanze kufunzwa kujua Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusoma unaojua Uislamu wako. Uko tayari kuwa Muislamu? Ni free kwa mapenzi yako, kwa sababu hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Katika yale mengine unaweza ambiwa, lakini kuwa Muislamu is your own option, yaani ni wewe ujiamulie mwenyewe, kwa sababu ukiingia ndio utekeleze yale uliyojiamulia mwenyewe.
Ni kweli.
Lakini hakuna njia nyingine ya kufika katika uzima wa milele isipokuwa Uislamu. Hakuna njia nyingine ya kuingia paradise, njia ni moja.
Ni kweli.
Na uko tayari au bado?
Nilikuwa na hiyo mawazo
Ulikuwa na mawazo ya kuwa Muislamu siku ingine, saa hii umejiamulia wewe mwenyewe au bado?
siku ingine.
Itoke kwa roho yako. Ukiamua kuwa Muislamu, tunakushikisha shahada, tunarudia maneno nyuma yetu, tunamaliza, unakuwa Muislamu.
Tunakufundisha.
Kuwa Muislamu ni option wewe mwenyewe kujiamulia. Uko tayari kuwa Muislamu? Atulia, nakuja kwako, acha tumalizane na huu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Naona msikiti kwa hapa.
Msikiti iko hapa. Unakuwa Muislamu maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja na unakubali hakuzaa wala hakuzaliwa. Unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, Ibrahimu mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Hapa msikitini unaanza kufunzwa namna ya kusali. Uko tayari kutamka shahada au bado?
Nipe wiki moja hivi.
Nikupe wiki moja. Sasa mimi sina uwezo wa kukupa wiki moja. Mungu peke yake ndiye atakupa wiki moja. Sasa wewe muombe Mungu akupe wiki moja, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wanaoomba Mungu anipe hata mimi hiyo wiki moja. So wewe muombe Mungu akupe wiki moja. Tulia hapo, mpe huyu next.
Hello. Mimi nilikuwa na swali.
Wanakuita nani kwanza tujuane? Watu wakijuana ndio wanaenda wakielewana. Mimi wananiita Salim
Naitwa Moses.
Moses. Asante, ubarikiwe sana. Wewe Moses Muislamu ama Mkristo? Maanake unapendeza kama Muislamu. Unajua Uislamu anapendeza.
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo eh?
Yeah.
Okay, asante sana.
Lakini nimekaa bila kwenda kanisa. Lakini kuna kifungu inasema
Oh, umekaa bila kwenda kanisa.
lakini kuna kifungu imesema nimesahau.
Wanatoka sehemu moja Bunyore.
Inasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee
Naam. Naam. Yohana 3:16 nadhani.
ili aje akufe kwa ajili ya dhambi za watu.
Hiyo
Akufe. Hiyo kifungu haiko wala ipatikane duniani.
yenye iko ndio hiyo.
Ile iko ni Yohana 3:16, msomee. Hakuna mahali inasema ili akufe kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, hakuna mtu atakubebea mzigo wako. Na ndio naamua ukifanya madhambi utubu kwa Mungu. Hakuna mtu atakubebea dhambi yako. Hiyo ni ideology ililetwa na watu wanaotaka kupoteza watu. Hakuna mtu atabeba dhambi zako, kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. 3:16 labda ndio unatafuta.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii na ili bali mpe microphone. Naam.
Hii inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Yes. Mwana wa pekee
Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
wa milele.
Hiyo haijasema amekufa kwa sababu ya dhambi ya watu.
Sasa swali yangu ilikuwa hapa.
Lete
Yesu ni mtume.
ni mtume wa Mungu.
Lola si mwana wa Mungu. Si ndio? Si mwana wa Mungu.
Sio mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu wa pekee.
Kulingana na Biblia wamemuita ni mwana wa Mungu. Kwa mfano, Biblia kuna terminology inatumia ambayo vitabu vingine havitumii. Kwa mfano, nikisema huyu ni mwanariadha, maana yake anamaanisha nini?
Mchezaji bana, ana mchezo.
Nikisema huyu ni mwanakadanda, amezaliwa na kadanda? Nakuuliza swali hili nijue, because these are terminology zinatumika. Because imesema mwanawe, haikusema mtoto wake. Hata huyu naweza muita mwanangu kwa Kiswahili, niseme huyu mwanangu, na sijamzaa, hata sijui babake nani. Neno mwana ni neno la heshima, sio neno la kusema nimemzaa au nikamwambia huyu kijana mwanangu njoo nikutume. Siku sijamzaa huyu, wala hata mamake simjui. Hii ni terminology inatumika. 5:9 kitabu cha Mathayo. Sikiza, mwana ni sifa, haijasema mtoto. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Ndio unasikia huyu ni mwanadondi, maana yake anacheza mchezo wa dondi, lakini hajazaliwa na dondi. Huyu ni mwana Kenya, sio kwamba Kenya imekuzaa, una mamako na babako. Huyu ni mwanasoka, huyu ni mwanajeshi, sio kwamba vijeshi ndio imemzaa. Hapana, ana mamake analima huko ushago ndiye alimzaa. Hii ni terminology zinatumika kuita watu katika heshima fulani. Sikiza habari 5:7 baba.
5:9.
9.
Heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndio microphone. Kumbe Biblia pia inasema ukiona mediator, mtu analeta suluhu kwa boma. Wewe umekosana na bibi yako ukaniita nikakuja nikaleta suluhu. Biblia inasema pia mimi naitwa mwana wa nani? Ongea na hiyo microphone.
Wa Mungu.
Asante, kwa sababu nimefanya kitendo kizuri. Kumbe Biblia inaita watu wanaofanya vitendo vizuri wana wa Mungu, sio kwamba wamezaliwa na Mungu. Hiyo ni terminology yake inayotumia. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai, kazi yake ni kuumba. Anaitwa muumbaji, the creator. Ameumba Yesu, ameumba Mariamu, amekuumba wewe na ameniumba mimi. Zote ni viumbe vya Mungu. We are the creature of God, sio watoto wa Mungu. Mungu hazai, kinachozaa ni viumbe alivyoviumba Mungu ndio vinazaa. Are you getting me? Ndio hiyo, na hiyo ndio Uislamu. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu anaumba anavyotaka. Mungu hana watoto, hazai. Wanaozaa ni viumbe aliowaumba, na ndio unaona hao viumbe wana mwisho, wanakufa. Mungu hakufi, Mungu halali, Mungu yupo na yupo na yupo. Mpaka vizuri. Na Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Naamini Mungu ni mmoja.
Ukweli,
Ya, hakuna mpaka upitie kwa Yesu ndio ufike kwa Mungu.
kabla hujapitia kwa Yesu, wewe unaamini Mungu ni mmoja wewe?
Na Mungu ni mmoja.
Kabisa.
Wanasema huyo Yesu bado ni Mungu.
Sasa si unaona binadamu hawezi kuwa Mungu. Ukisema hivyo ndio Jehovah Wanyonyi akasema pia yeye ni Mungu, kwa sababu Jehovah Wanyonyi ni mwanaume.
Yesu
Yesu si alikuwa mwanaume? Yesu si mwanaume?
ni mwanaume.
Mungu ni mwanaume? Mariamu ni Mungu mwanamke, kwa sababu binadamu anazaa nini? Binadamu anazaa nini?
Anazaa binadamu wenzake.
Na Mariamu alikuwa binadamu ama Mungu?
Alikuwa binadamu.
Akazaa nini?
Akazaa Yesu.
Ambaye ni nani?
Yesu alifanyika
Zungumza, wala usiwe na wasiwasi. Yesu alifanyika kuwa,
kuwa binadamu, lakini hakuwa na mwili wa binadamu.
Kwani alikuwa na mwili wa jini ama wa nini?
To the Holy Spirit ndio ili Mariamu hakwenda kwa ile dhambi ya mimi naweza sema kwa kitanda.
Kwani kwenda kwa kitanda ni dhambi?
Ni dhambi, wanasema ni dhambi.
Nani huwa anasema ni dhambi? Hiyo ni tendo ambayo Mungu ameumba. Ukienda na mke wako unapata thawabu na ndio unapewa mtoto na Mungu. Nani anasema kulala na mke wako ni dhambi? Labda awe kidogo akili yake haiko. Kulala na mke wako unapata thawabu, sio dhambi. Kuzini ndio dhambi. Kuna tofauti ya kuzini na kulala na mke wako. Mke wako wa halali, wewe ukilala naye unapata thawabu kwa sababu umemposa, umemuoa. Sasa utalalaje na mtu umeoa upate dhambi? Kwanza, nani anayepeana watoto?
Mwenye anapeana watoto ni bwana na bibi.
Hii sasa ndio tatizo. Katika Ukristo kuna vitu mingi hamfunzwi. Anayepeana watoto ni Mungu. Bwana na bibi hawawezi produce mtoto isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Unaweza lala na mke wako miaka 10 na hupati mtoto.
Yeah.
Anayepeana watoto ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio mtu anaomba Mungu, nipe mtoto. Sio binadamu anapeana watoto. Binadamu atapeana watoto atoe wapi? 42:49 Qur'ani. Hebu sikiza, nyinyi katika kwenda kanisani huwa mnaimbishwa sana, mnasahaulishwa kufunzwa maneno ya Mungu. Anayepeana watoto ni Mungu. Na kuna watu wameoana na hawana watoto. Sio kwamba hawana uwezo, ni Mungu bado hawajabariki na watoto, kwa sababu anayepeana watoto ni Mungu. Wewe unaweza kuwa mnataka kuzaa kijana, Mungu akajalia mkazaa msichana, kwa sababu nyinyi hamna uwezo wa kujua mtoto ni nani mnapata. Mungu peke yake ndiye anajua. 42:49 Qur'an.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Sikiza vizuri kaka, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
anaumba apendavyo,
Yaani Mungu anaumba anapotaka.
anampa mtakaye watoto wa kike
Sikiza, anampa amtakaye watoto wa kike
na anampa mtakaye watoto wa kiume,
na akitaka anakupa watoto wa kiume. Malizia.
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
Au unapata mtu amepata wasichana na wanaume. Malizia.
na humfanya tasa amtakaye.
Na Mungu anamfanya tasa amtakaye. Mpe microphone. Kumbe anayepeana watoto ni nani?
Mungu.
Ndio Mungu akapatia Mariamu mtoto, na Mungu akapatia babangu na mamangu mtoto. Lakini sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ni kuumba, alituumba. Akapea Mariamu mtoto bila Mariamu kuwa na mwanaume. Kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Mungu alitoa Adamu kwa mchanga, na hakuna mtu mwingine asayetoka kwa mchanga. Adamu akatolewa na akatoka, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Mungu angetaka angekuumba kuwa uwe mende, anakuumba, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Huwezi muuliza Mungu. Akisema mwanaume abebe mimba, mwanaume anabeba mimba, kwa sababu ni Mungu, na Mungu haulizwi. Akisema binadamu akule nyasi, atakula nyasi kama ng'ombe, kwa sababu Mungu ndio anafanya anavyotaka.
Kweli.
Ndio Mungu akampatia Mariamu mtoto, na Mariamu hakuwa na mwanaume. Ni miujiza ya Mungu, kwa sababu anafanya anavyotaka.
Kweli.
Akafanya Sara azae akiwa mzee, amepitisha menopause na akazaa, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka.
Kweli.
Hata mwanamke wa miaka 90 anaweza zaa kwa uwezo wa Mungu.
Kweli.
So hauwezi kuwekea Mungu limit. Ati huyu hana bwana atapataje mtoto? Mungu ana uwezo wa kusema apate na apate, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Lakini Mungu hazai na binadamu, wala Mungu hazai. Umenipata, eh?
Nakupata.
So Yesu ni kiumbe cha Mungu, na wewe ni kiumbe cha Mungu, na malaika ni viumbe wa Mungu.
Kweli.
Sote tunafuata sheria ya Mungu, lakini Yesu na wale wengine wamepandishwa daraja ya kuwa manabii. Lakini mimi na wewe sisi sio manabii, sisi ni manguruwe. Asante. 11:7 Walawi, tuanze na Biblia. Mungu anasemaje kuhusu hawa watu wanapenda nguruwe? Sio mimi, Mungu. 11:7 Walawi.
Kitabu cha Walawi 11:7. Sikiza kuhusu nguruwe. Yaani wewe unasema hata unapenda nguruwe. Kwanza nguruwe hachinjwi. Nguruwe anapigwa chuma. Ndio anguke ndio adungwe kisu hapa. Wewe ukienda kuchinja chinja nguruwe hivi utaumwa hiyo mkono yako wewe. Yaani nguruwe, alafu nguruwe anafagia kila kitu akipatana nacho. Pata vizuri eh? Tena nyama ya nguruwe unaambiwa ina contain mafuta mingi zaidi katika mwili wake. Sikiza habari. Alafu nguruwe hana ngozi ya kutolewa, natolewa tolewa manyoya namna hivyo. Watu wanakula mpaka ile ngozi. Sikiza kuhusu nguruwe, ni mnyama hatari sana. Mungu amekataza asiliwe. Sikiza 11:7 Walawi.
Na nguruwe,
Mungu anasema katika Biblia na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
anasema nguruwe ana zile hoofs katika miguu yake, ana zile kwato katika miguu yake. Ehe.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena miguu ya nguruwe imepasuka kati, lakini huyu nguruwe, yaani nguruwe hana kitu wazungu wanaita chewing cud.
lakini achewi,
Kama ng'ombe akila anakaa chini anarudisha, anaanza mama, au mbuzi anarudisha hivyo hivyo, lakini nguruwe hana hiyo halisia.
yeye ni najisi kwenu,
Yaani huyu nguruwe, Mungu anasema katika Biblia, nguruwe ni najisi kwenu nyinyi ambao mnafuata Biblia. Fanyeni nini?
msiile nyama yao,
Sikiza, sio mimi. Mungu anasema msile nyama ya nguruwe, sio mimi. Ni Mungu katika Biblia anasema msikule nyama ya nguruwe, malisia,
wala msiguze mzoga wao,
wala msiguse mzoga wa nguruwe. Yaani ukipata nguruwe amekufa, hata hiyo mzoga yake Mungu anasema usiguze. Kwa nini? Malisia,
hao ni najisi kwenu.
Mungu anasema hao nguruwe ni najisi kwenu. Nakuja kwake, tulia, nimalizane na huyu tu, nakuja kwake, nampa time yake azungumze, nimalizane na huyu kwanza. Umenipata eh? So nguruwe tunaambiwa ni najisi kwenu, msile nyama ya nguruwe. Hiyo ni Biblia, si ndio? Au Biblia hamuiamini?
Naiamini Biblia.
So Mungu anasema msikule nini?
Nguruwe.
Asante. Sikiza habari sasa. Qur'ani inasema, Qur'ani 5:3, nakuja kwake. Qur'ani 5:3, soma kuhusu nguruwe. Alafu kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe, ni wachawi lakini huwezi jua.
5:3.
Anachukua mifupa ya nguruwe anaweka kwa korido yake, anasema hii mifupa ya nguruwe inanikinga na wachawi. Maanake nguruwe ndio inamkinga, sio Mungu anamkinga. Wewe unafaa kinga yako iwe Mungu, sio nguruwe. Sasa wewe ni sawasawa na anayeabudu mizimu, kwa sababu ukienda kwa mchawi atakupa mifupa mifupa, nenda weka hapa mfupa, nenda weka hii. Alafu wengine wanachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto wake, anasema huyu mtoto nimemkinga. Maana yake yeye anategemea nguruwe, hategemei Mungu. Mungu ndiye anakukingia watoto. Hakuna kiumbe kingine kinaweza kinga watoto wako isipokuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliwaumba. Sikiza habari, Qur'ani inatuambiaje? Naja kwako kwa kaka.
Mmeharamishiwa nyamafu
Sikiza, Waislamu tunaambiwa tumeharamishiwa nyamafu, nyama iliyokufa bila kujua sababu yake.
na damu
Tena tumeharamishiwa damu. Ndio unaona hatukuli kitu watu wanaita motura, yaani unaweka damu ndani, hiyo hatukuli sisi, ni haramu. Waislamu tumeharamishiwa damu.
na nyama ya nguruwe.
Na nyama ya nguruwe tumekatazwa tusije tukala nyama ya nguruwe, kwa sababu hii nyama ya nguruwe ina maradhi mengi sana kwa mwili wa binadamu, hususan kama wewe ni mwanaume na unazoea kula nyama ya nguruwe, utashindwa kukimbia marathon. Marathon yenyewe sijui kama unaielewa wewe. Mpe microphone. Hii unajua natumia lugha za watu wazima hapa, watoto wengi huwezi tumia lugha hivi hivi. Unanielewa?
Nakuelewa.
So nguruwe imekatazwa katika Qur'ani na imekatazwa katika Biblia. Nguruwe ni haramu, hufai kula nyama ya nguruwe.
Vile naipenda.
Hivyo hivyo unaipenda uachane nayo. Ni kama pombe. Kuna watu wanapenda pombe lakini pombe ni haramu, unaambiwa usinywe pombe. Na kuna watu wanapenda sana pombe, lakini hivyo hivyo wanapenda pombe, wanaambiwa pombe ni haramu, wasinywe pombe. Mpe huyu ndio nikuje kwa huyu.
Niko na swali, ikiwa nikikuwa Muislamu na labda napenda kunywa,
Na mnapenda kunywa pombe. Ehe.
sijui kama mtaruhusu ama namna gani.
Asante. Qur'ani 5:90 anasema yeye anapenda Uislamu, lakini anauliza sasa, nikiwa Muislamu mtaniruhusu niendelee kugonga kidogo kidogo hivi? Qur'ani 5:90, alafu tuje kwa kaka yetu, naona kidogo ana mapya.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na khamari
Enyi mliamini, bila shaka, sikiza, ulevi na kamari, yani ile, tulia kwanza, ile watu wanasema betting. Betting katika Uislamu ni haramu. Ile sport pesa sijui nini, hizo betting zote za mpira katika Uislamu ni haramu, imeharamishwa kufanya betting. Ehe.
na kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake,
na kutazamia kwa mishale,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli kwenda kwa wachawi katika Uislamu ni haramu kwenda kwa wachawi. Maanake wachawi waongo. Mtu anakuambia lete 50,000 nikutengenezee duka yako, wateja wakuje wengi. Yeye mbona asiweke duka, atengeneze hiyo duka yake akuwe tajiri? Wewe huwezi piga hiyo mahesabu uone anakuchezea shere. Si yeye atafute 50,000 atengeneze hiyo duka yake, aweke dawa, wateja wakuje wengi. Mbona yeye tu anataka wewe akutajirishe na yeye asitajirike? Malizia yote haya, ulevi na haya yote.
yote haya ni uchafu
Ulevi ni uchafu. Kwanza ulevi unakuletea ufukara. Maanake wewe unaenda unatoa pesa zako, pesa ambayo ungenunua vitu vizuri ulishe watoto wako, unaenda na hasara. Malizia.
na ni katika kazi ya shetani.
Hii ni katika kazi ya shetani, na ndio unaona ukizoea ulevi sana unakuwa addict, alafu unapoteza mpaka familia. Maanake kwanza mdomo wenyewe harufu inatoka mbaya kwa sababu ya ile pombe. Vitu vingi huwezi hata kufanya kazi, lakini ukiacha pombe, kunywa maziwa, kunywa juice, piga kazi, unaendelea na maisha yako. Pombe ni haramu na pombe inarudisha watu nyuma sana. Hata familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya pombe. Nanipata vizuri eh? So pombe ni haramu. So wewe kuwa Muislamu, pombe unatupilia mbali. Umenipata vizuri eh? Dakika moja na waombeni, kwa sababu kuna mambo matatu tunaambiwa tuharakishe. Mtu akitaka kujiunga kuwa Muislamu tunamalizana naye mapema na mapema. Mkaribishe huyo kijana akuje apige shahada, huyo hapo hapo nyuma apige shahada, alafu tuendelee na maswali. Maanake ikifika hapo tunafanya haraka. Tatu pale tu, mpe maiki tu hapo, dakika moja tu peke yake. Keti hapa tu, keti hapo kwa msomaji, dakika moja tu tuendelee na nini. Mpe microphone sasa. Manake asaamua na wewe leo sijui hiyo itakuwa namna gani. Wanakuita nani?
Timbwa Kibet.
Chuba Timbwa Kibwete.
Timbwa Kibet.
Oh. Unasemanga MSC ama unasema
Missing. Yamune missing.
oh, ya mune MSC? Oh, asante sana. Umeamua kuwa Muislamu.
Kweli.
Asante. Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Asante. Kwanza naona uko na chain kwa shingo. Katika Uislamu wanaume hawavai chain kwa shingo. Ngoja ndio nakutamkisha shahada. Wanaume hawavai hizo, huwa ni za wanawake. Yaani wanawake ndio tunawachia hiyo urembo. Umepata vizuri eh? Maanake mwanaume maumbile yake ni tofauti na mwanamke. Nipata kakangwe? Aya, utasilimu alafu utafundishwa, utaitoa baadaye. Sawa eh? Achukua kidole cha kulia namna hiyo. Hiyo ndio ya kulia. Sema bismi
Bismi.
bismi lahi rahman rahim.
Bismi. Lahi. Rahman. Rahim.
Ashhadu an la an la an la an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu. Anhala. Alha. Anhala. Alha. Ilaha. Ila. Allah. Ashhadu. Wa. Ashhadu.
anna Muhammadan rasulullahi.
Anna. Muhammada. Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo kwa kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakika ya Muhammad
hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Tayari usakuwa Muislamu. Kwa maneno machache usakuwa Muislamu.
Amen.
Yaani Uislamu haina uzito. Hatuwezi kukupeleka kwa maji, kuna baridi, labda ukapata pneumonia na mambo mengi sana. Yaani katika umma zote tumefanyiwa wepesi kwa kutamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaani tumefanyiwa wepesi. Sasa wewe usakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina mengi ya kujuana. Mimi hapo unaniona nilikuwa former Roman Catholic nikiwa altar boy, lakini nilipofunguka macho na Mungu akaniongoza ndio nikawa Muislamu. Na katika Uislamu ni kusoma ndio ujue dini yako. Haikui kama upande ule mwingine unagojea kiongozi akusomee. Katika Uislamu ni mtu anajisomea ndio anaelewa, na kila jambo unauliza, kama hujui unauliza ndio unaonyeshwa njia. Hiyo ndio uzuri ya Uislamu, unajisomea, unajua kile unachokifuata. Unapata vizuri eh? Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana, naitwa Salim, nasikia mtu anaitwa Muhammad, mtu anaitwa Musa, mtu anaitwa Isa. Katika dunia nzima hakuna watu wanachukua jina ya Yesu isipokuwa Waislamu, kwa sababu wanajua Yesu alikuwa Muislamu. Utasikia mtu anaitwa Isa, huyo ni Yesu mtoto wa Mariamu. Nanipata vizuri? Yaani amechukua jina ya huyo nabii kwa sababu ya mapenzi. Ungependa jina gani katika Uislamu? Jina ambao ulikuwa umeamua nikisilimu taitwa. Kuna Ibrahim, kuna Abubakar, kuna Hassan, kuna Abdi Karim, unaona, kuna Salim, kuna Ismail, kuna Isaac, kuna Yakub, unaona majina mengi, kuna Daud, kuna Suleiman,
Nimekumbuka. Nakumbuka jina Ali.
Ali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe unachagua jina Ali. Mashaallah, mashaallah. Karibu katika Uislamu, karibu katika nuru, karibu pande hii. Mashaallah, mashaallah. Patiana sasa microphone hapo. Karibu. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Maneno machache tu.
Nashukuru, asante.
Kuja pande hii sasa ndio upate mwelekeo, alafu mliokuja nao wajue kuna majukumu ya wewe pia kupata elimu kabisa. Haya, mpe kaka sasa tumsikie. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Lawrence.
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 Asante sana Lawrence.
Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma tu kidogo, kwa sababu nilikuwa napita ukaongea kuhusu Ananias and Dorcas. Nataka nikurekebishe kidogo kuwa Dorcas Peter alimuombea mpaka akafufuka. Kweli ama si kweli?
Kabisa.
Na ulisema
Mimi nimefundisha, labda wewe hukusikiza. Nilisema mtu akifa anaoshwa. Dorcas wakati alikufa alioshwa. So the first step ilikuwa ni aoshwe kisha afungwe sanda ndio aende akazikwe.
kwa hivyo hakuzikwa.
Hakuzikwa ule.
Haya, sawa.
Wale waliozikwa ni Anania na Safira. Wakati walikufa walifungwa katika kitambaa nyeupe inaitwa sanda.
Haya, swali langu la pili kuhusu nguruwe.
Lete swali.
Sasa nataka huyu ndugu yangu anisomee Mathayo 15:10 mpaka 11.
Ngoja kabla hujasomewa, utasomewa. Nguruwe unauliza kama anakuliwa ama hakuliwi. Wewe uko pande gani? Ndio tukujue ndio.
Kulingana na mimi na maandiko vile naamini, nadhani hiyo maandiko itanijibu akisoma.
Oh, soma tusikize.
Inasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Naam baba. Naam. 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 Naam.
Sina swali lingine. Sina swali lingine.
Asante sana. So sisi tunafuata Mungu vyenye alisema nguruwe watu wasikule.
Na hiyo.
Labda Mungu awe alikuwa confused katika Biblia, kwa sababu Mungu is not a confused. Mungu alisema specific, msile nyama ya nguruwe. Sasa Mungu hawezi kuwa ni confused alafu akuje aseme wewe kula kila kitu. No, Mungu lazima awe na utaratibu wake. Ndio unaona Mungu amesema msikunywe pombe. Mungu hawezi sema Wewe kutumia kila kitu, ile inaingia haina shida. Hivyo ni kuambia watu wakunywe pombe na wafanye chochote, lakini wasiongee tu.
Lakini Biblia
Hiyo haiendi hivyo. Biblia imesema kile kiingiacho hakimtii mtu unajisi. Sasa sijui, labda wewe ndio tuambie katika Ukristo. Sasa wewe ngoja kidogo, maana tunataka tuelewe, katika Ukristo mnaruhusiwa kunywa pombe?
sawa. Kwa Ukristo kama mimi ni Mkatoliki na tunaruhusiwa pombe.
Asante.
Nikichukua hii hata nikujibu.
Tulia, tulia, twende pole.
Pombe si mbaya ukikunywa. Lakini unajua ukikunywa pombe uanze kutoa nguo hapa ndio kitumba.
Asante.
Ndio maana hapa inasema Jesus called the crowd to him and said, listen and understand, what goes into a man's mouth does not make him unclean, but what comes out of his mouth, that is what makes him.
No. Hakuna shida. Mimi nataka tueleze watu vizuri. Kuanzia leo mjue Wakristo wanakubaliwa kunywa nini? Pombe. Sasa mimi nashangaa kwa sababu katika Biblia tena unapata the same same God anasema msinywe kileo. Sasa nashindwa, kwani huyu Mungu huku anasema mkunywe, huku anasema msikunywe? Kwani Mungu anajichanganya mwenyewe? Kwa sababu sijui Wakristo wengine mmesikia mmeruhusiwa kunywa pombe na wamama sionangi wakinywa. Huyu anasema ni Biblia imeruhusu. Kumbe Wakristo wote wanafaa kuwa walevi kulingana na ndugu yetu,
Tafadhali, sio mimi nimesema Wakristo wakunywe pombe, ni Biblia.
ni Biblia. So maana Wakristo wanaofuata Biblia wanafaa kuwa walevi, hawafai kukatazwa ulevi. Maana yake hii kitabu kinafaa kufuatwa na walevi. Sasa wewe ukituambia hivyo katika Uislamu, ndio nikakwambia Uislamu ndio dini peke yake inakataza mambo ya ulevi, na ndio nikasema Uislamu peke yake ndio dini imenyooka, haikubali ulevi kwa sababu ulevi ndio chanzo ya maasia. Lakini nyinyi, wewe umesema vizuri, mnakubaliwa mgonge. Na mimi nilikuwa Roman Catholic na kuunga mkono, maanake tulikuwa tunakunywa kitu inaitwa divai.
Lakini kenye unafanya ndio inaharibu, sio kenye unakula ama kenye unakunywa.
Asanti. Na mimi naonanga kuna watu wanakunywa alafu wanakuwa wameharibikiwa na mwili, wanakuwa wagonjwa kwa sababu pombe, na rais anasema tumalize chang'aa kwa sababu inaharibu mwili. Wewe unawaambia watu wanywe chang'aa ni nini?
Unajua chang'aa si pombe, bia ndio pombe. Bia unajua chang'aa tu sema ni kama pombe.
17. Hebu niangalie kitabu cha Walawi kama sijakosea. 17.
17 Walawi
Mungu anamwambia Haruni na wanawe msinywe kileo chochote. 17
17 inasema, wala hamtatoka nje ya mlango mwa hema ya kukutania, msije mkafa, kwa sababu mafuta ya kujua Bwana ya juu yenu. Nao wakafanya kama hilo neno la Musa. Kisha Bwana akanena na Haruni
Sikiza, kisha Mungu akanena na Haruni.
na kumwambia
Sasa ndio nashangaa hii Biblia basi inachanganya viumbe. Lazima iwe Biblia kuna watu waliingiza mikono yao. Kama ndugu yetu amesema Wakristo katika Biblia wanaruhusiwa kunywa, na sijaona Mkristo anakuja kukataa. Sasa wewe utakuwa mlevi na unaenda kwa Mungu, unaenda kuabudu Mungu na uko keroro, unasema niko safiri baba.
Mungu
Mungu akamwambia Haruni,
usinywe
usinywe nini?
divai
Na divai ni kileo. Kwanza amemwambia wewe Haruni usinywe divai, malizia,
wala kileo chochote.
wala kileo chochote. So Mungu katika Biblia amekataza kileo. The same time Biblia Mungu ameruhusu kileo. Sasa hii ni mchanganyiko, ndio tunakuambia kitabu cha kufuata ni Qur'ani ambacho kikukataza hakiwezi kukuruhusu tena, kwa sababu Mungu akikataza amekataza. Walawi, Mungu amemwambia Haruni na wanawe wasinywe kileo. Kwanza wasinywe divai, pili wasinywe kileo, kwa sababu divai ni kileo. Mpe maiki, niwatie walimu hii maiki nayo ukishika ndio hivyo. Sawa. Umenipata vizuri eh?
Nimekupata, lakini bado mimi naenda na Mathayo 10.
Kabisa. Na mimi nakuelewa kwa sababu
Kwa sababu hii umesoma ni Old Testament kweli?
ni Old Testament.
Na Old Testament ni zile tu vitu zilikuja kurudia New Testament.
Maneno ya Mungu haina old na new. Maneno ya Mungu ni maneno ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu sikatai.
Hata kama alisema miaka milioni 1, Mungu sio kigeugeu.
Ni maneno ya Mungu sikatai. Kwa vile hata Daudi si alitoka tu ni mwana wa Daudi ni mwana wa Yesu.
Daudi sio mwana wa Yesu. Yesu hakuwa na mtoto. Yesu kwanza hakuoa.
Yesu.
Ndio nakwambia mimi swali lakini hapo kwa mimi bado naenda na Mathayo 10.
Uliza sasa swali nyingine.
Hapo tumeelewana.
Kwa katika kunywa mimi
Kwa hivyo umekubaliana ni contradiction.
kuna kitu nakwambia katika Bible kuna a lot of contradiction. Ndio unaambiwa sio kitabu, tulia, sio kitabu unaweza kukitegemea.
Lakini sikatai
Ndio nakwambia kitabu cha kutegemea ni Qur'an, kwa sababu pale kuna contradiction nyingi. Huku inakwambia usikunywe, huku inakwambia ukunywe. Kwa nini? Kwa sababu katika Biblia kuna imani ya Waroma. Waroma, tulia, Waroma walipotawala dunia wakaandika vitabu, waliweka imani yao mpaka ndani ya Biblia. Ndio unaona watu wengi Wakristo wote duniani wametokana na Roman Catholic, wasikudanganye. Huyo ndio baba yao, ndio mama yao.
hiyo sikubaliani nayo kwa sababu kuna kama Orthodox, hiyo Orthodox ndio walikuwa na Roman Empire ndio walikuja wakaanza kupigana na
Kanisa ya kwanza kujengwa duniani ni gani? Kanisa ya kwanza wewe nakuuliza kujengwa duniani ni gani? Ni Catholic. St. Peter Square, my friend.
lakini unajua
Hizi zingine zimekuuliza swali sasa.
huwezi sema zote zimetoka kwa Catholic kwa sababu wakati hii inaitwaje? Hii Britain, hii kanisa ya Britain inaitwaje? Hii ya Queen Elizabeth.
Inaitwaje? Anglican ama gani?
Hii ndio Anglican sijui. Ndio hapo walianza kugawanyika. Kwa hivyo huwezi sema kanisa ya kwanza ni Catholic. Hapo ndio vita ilianzia kwa Roman Empire na Greek Empire.
Urudi katika historia, wamegawanyika wakina Martin Luther ndio walikuja wakakataana na sheria
Hao ni Protestants, ni kama vile sasa tuna Protestant nyingi, unajua?
kabisa. Yesu alikuwa anaenda gani?
Jerusalem, lakini sijui ilikuwa Catholic.
Hata una habari.
Lakini of course haikuwa Catholic kwa sababu
Haikuwa Catholic. Na wewe umeenda Catholic, wewe umeenda kinyume na Yesu.
sijaenda kinyume na Yesu kwa sababu
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa.
unajua swali ya mwisho Roma 10:9.
Alete swali nikupe mwalimu haya Sheikh Idris. Swali ya mwisho. 19. Haya. Anaitwa Sheikh Idris. Alafu kaketu ana uchakachuaji mwingi. Lakini mimi nimemwelewa, lazima umpeleke katika hekima. Yeye anasema lazima agonge kakiroro, maana Biblia imekubali. Anasema hata Timotheo anasema kidogo ya tumbo sio mbaya. Atengeneze mwili. Sasa ndio nikamwambia kitabu kama hicho hatari. Maanake kuna mambo hatuwezi kukufunza hapa kwa sababu ya watoto, iko kwa Biblia ambayo kuna aibu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu msomee andiko huyo.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Ndio. Mpe.
Hiyo ni swali yangu ya mwisho na mimi naenda.
Hapo hakuna swali umeuliza.
Leo ni pendekezo langu.
Pendekezo hujatoa. Ulichosema wewe ni kwamba isome andiko, si ndio? Limesomwa. Baada ya kusomwa sasa tunakusikiza wewe.
Kunisikiza mimi
Unaona? Hebu mpe kwanza arudie. Hajajiandaa na hilo, mimi najua. Soma andiko.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Ndio. Mpe sasa. Ndio hiyo. Chukua maiki. Ndio hiyo.
Unamkiri Yesu ni Bwana.
Hiyo sasa ametoa huyo.
Ha?
Kila mtu acha ajitetee mwenyewe.
Namsaidia.
Wewe ukimsaidia utampoteza, kwa sababu alikuwa na lengo lake huyo.
Sema Yesu bado ni Bwana.
Hebu mpe maiki kwanza. Atasema sasa yule aliyetoa. Wewe ulikuwa hapo, andiko hilo huko analo. Sasa mwenzako ametoa unadandia. Kaka, andiko ndio ametoa. Ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, utafanyaje?
nitaokoka na nitafuata mienendo yake.
Hapo hajaandikwa mienendo.
Lakini unajua sasa hata kama haijaandikwa saa hii kumkiri nimemkiri.
Sasa usijazie. Hebu mpe asome andiko. Ukiona mienendo tu ukisimama, soma andiko.
That if you confess with your mouth Jesus is Lord.
Hebu soma andiko. Ukimkiri nani?
Kwa maana
Ndio.
9, 10, 9.
inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Nini? Ndio. Ndio. Mpe sasa. Ukimkiri nani?
Yesu Bwana.
Kwamba ni nani na Mwokozi wako, utafanyaje?
Naokoka.
Lengo la kutoa andiko hilo ulikuwa unakusudia nini?
Nilikuwa nakusudia Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo haijasemwa. Unajua?
Haijasemwa, lakini unajua, hebu nikueleze kitu kimoja.
Wewe usiongeze kitu.
Hebu nikueleze kitu kimoja.
Ah, nieleze ndugu yangu.
Unajua ukisoma kama saa andiko hata kwa gazeti, lazima utumie akili yako.
Oh, kwa hiyo tukisoma Biblia lazima tutumie nini?
Mind.
Unaona? Sasa katika Uislamu hakuna kitu kama hiyo. Mungu akishasema kitu ashasema. Kuongeza akili zako katika maneno ya Mungu hairuhusiwi. Kwani wewe umeokoka?
Mimi naamini Yesu ni Mwokozi wangu.
Wewe kwanza uamini ni mwokozi wako. Wewe nafsi yako umeokoka?
Siamini, nimesema naamini.
Umeokoka?
Nimesema naamini.
Wewe umeamini. Hata mimi saa hizi naamini kuwa Tanzania kuna rais. Si ni kweli? Ama wewe huamini hilo?
Naamini.
Wewe unayechukua maiki unaamini hivyo kwamba Tanzania yuko rais ambaye ni Samia Suluhu?
Naamini.
Unamfuata?
Sana mfuataje?
Huwezi mfuata, na sio kila unachoamini lazima ufuate.
Na yeye sio.
Wewe sasa unaamini shetani yuko?
Acha tuseme mimi, acha tuseme kwa ufupi, mimi hivyo ndo najua.
Hebu nakuuliza swali. Asante sana. Kuna kuamini na kufuata. Unaweza amini kitu na ukifuati. Unaamini shetani yuko?
Siamini kwa sababu ya
Hebu ongea na mike. Unaamini shetani yuko?
siwezi sema.
Huwezi sema. Mpe huyo kitabu cha Luka 18
Mambo ya Luka 4:8 inasema naye baba na
4:8. Haamini shetani huyo. Ndio. Sasa wewe utakuwa unachanganya kama hata shetani huamini kama yuko, na wasiwasi pia na dini yako. 18 Luka 4:8.
yaani huna habari na shetani na ndio yule mtu alimtoa Adamu.
Soma chombo cha mwalimu wangu.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Ama nianzie 4 baba, nianzie 4.
Anzia 4.
Inasema Yesu akajibu
Aha. Aha. Luka 4. Aha.
Iblisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, niambie jiwe hii liwe mkate.
Ndio. Hebu mpe kwanza. Ibilisi ni cheo, si ndio? Unajua hivyo kwamba ibilisi ni cheo?
Sijui kama ni cheo.
Lakini ibilisi wewe unamtambua?
Namtambua kulingana na maandiko.
Unamtambua kama nani?
Kulingana na maandiko.
Ni mzuri ama ni mbaya?
Ni mbaya kulingana na maandiko.
Unaamini yuko?
Siwezi sema yuko ama yuko.
Inna lillahi. Mimi naomba nikusalimie mama mwenye hekima zake. Mama nikusalimie kidogo, kwa sababu huyu haamini kama shetani yuko, anatangaza. Mama anakuita nani?
Ndio huyo ameenda.
Unaitwa nani mama?
Ati na
Unaitwa nani?
mimi naitwa Mama Shiko.
Asante sana Mama Shiko. Mama Shiko, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Si Muislamu. Ni dini gani wewe?
Mimi si Muislamu lakini nina